Muislamu wa zamani aliyegeuzwa kuwa Mkristo. Ushuhuda wa Jamel. Andiko lifuatalo ni ushuhuda mfupi wa kusilimu kwa kijana Muislamu kwa Yesu Kristo. Anaenda moja kwa moja kwa uhakika. Inajitokeza kutokana na ushuhuda wake kwamba imani za Uislamu kuhusu Kristo lazima zilinganishwe na Biblia, hasa Agano Jipya. Tunawatakia kila mtu usomaji mwema. Tangu kuzaliwa kwangu, nilizama katika utamaduni wa Kiislamu. Kuanzia umri wa miaka 12, nilianza kufuata Uislamu, dini ya nchi yangu na familia yangu, huku nikilaani vikali Ukristo. Lengo langu lilikuwa basi kufanana au tuseme kuiga kadri niwezavyo Mohammed, mwanzilishi wa Uislamu. Nilifunga mara nyingi, nilitumia muda mwingi msikitini, mahali pa sala ya Waislamu, na kusoma Kurani, kitabu chao au kitakatifu, kila siku. Kuomba kwa Mwenyezi Mungu mara 5 kwa siku huku tukiikabili Makka ilikuwa ni zoezi la kila siku la imani na unyoofu. Hamasa yangu ya kidini iliongezeka wakati wa Ramadhani. Niliota siku moja kuweza kuchukua safari ya kwenda Makka, mahali patakatifu pa Uislamu, tukio kuu kwa Muislamu. Imani yangu ingefikia kilele chake. Nikiwa na umri wa miaka 18 nilikuja Ufaransa kusomea fizikia, kemia na hisabati katika chuo kikuu cha Caen. Huko nilitembelewa kwa mara ya kwanza na mwanamke Mkristo aliyekuwa na duka la Biblia kwenye mkahawa wa chuo kikuu. Sikutarajia zaidi kwa sababu hatimaye nilipata fursa ya kuhubiri Uislamu kwa Mkristo. Kufikia wakati huo sikujua chochote kuhusu Biblia isipokuwa kwamba ilidanganywa kulingana na yale niliyojifunza nikiwa Muislamu. Uislamu ulikuwa umenifundisha kwamba Wakristo walimfanya Yesu kuwa mwana wa Mungu, na kwangu mimi hii haikuwa kufuru isiyosameheka. Kwa hiyo sikuthubutu hata kuruhusu wazo hili lipite akilini mwangu, kwa sababu ingekuwa hukumu yangu ya milele. Zaidi ya hayo, Kurani inasema Mungu ni mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayelingana naye. Sura 112. Kwa hiyo, wana wa Yesu na umungu wake ulifagiliwa mbali kwa wakati mmoja. Kwangu Yesu alikuwa mtu wa kawaida tu, nabii kwa hakika, lakini aliumbwa kwa udongo kwa njia sawa na Adamu. Ni lazima iongezwe kwamba kila kitu kilichothibitishwa katika Biblia, kama vile dhambi ya asili, utatu, upendo wa Mungu, wokovu kwa neema, kilikuwa kigeni kwangu. Hata hivyo, dini yangu ilinihitaji kuamini kwamba Biblia ni neno la Mungu, bila kuchukua mafundisho yake kwa uzito. Ili kueleza kitendawili hiki, Uislamu unadai kwamba Biblia ilidanganywa na Wayahudi na Wakristo na kwa hiyo haiwezekani kupata maandishi ya kweli. Niliamini tu madai haya bila hata kuyathibitisha. Muda ulipita na nilihudhuria mikutano michache ya kanisa. Ilinisaidia kuelewa Injili ya wokovu. Upendo wa Mungu uliodhihirishwa msalabani ulikuwa umenishinda mimi ambaye nilijua tu Mungu mwenye enzi, mwenye nguvu, pasipo kuhurumia kwa mwenye dhambi. Watu walipozungumza nami kuhusu mapenzi haya, nilikuwa na machozi machoni mwangu, lakini bado nilibaki na uhakika kwamba Uislamu ndiyo njia iliyo sawa na bora zaidi. Hata hivyo, mapambano makali yalikuwa yameanza ndani yangu. Kwa hiyo niliamua kujifunza na kulinganisha Biblia na Kurani. Nilipokuwa nikisoma, nilitambua kwamba Biblia haikuwa yale niliyowazia, na zaidi ya yote ile sura niliyokuwa nayo Yesu ilikuwa ya uongo kabisa. Kutoka kwa mgeni, Yesu akawa mtu wa kipekee kwangu. Ni nani kama yeye aliyewafariji maskini, kuwakaribisha waliokataliwa, kuponya majeraha ya wote walioonewa? Ni nani kama yeye aliyezungumza kwa urahisi na uzuri wa Mungu ambaye anapenda wasio na bahati na kuchukua upande wa waliofedheheshwa? Lakini zaidi ya yote ni nani ambaye kama yeye amemfunua Baba Mungu kwa wale wote wanaomtumaini? Baada ya utafiti, nilianza kuwa na mashaka juu ya uongo wa Biblia, lakini bado sikuweza kuamini utatu wala uwana wa kimungu wa Yesu na hata kidogo katika kusulubiwa kwake. Hakika, Uislamu unakataa tu kwamba Yesu alisulubishwa. Kitu kingine kilichonizuia kuamini ni familia yangu. Kusilimu na kuacha Uislamu ni kuikana familia ya mtu, nchi yake.
Bei ilionekana kuwa juu sana kwangu. Ilikuwa kila mara upande ambapo familia yangu, marafiki zangu walikuwa, ambayo ilipunguza mizani. Baada ya miaka 2 sikuweza tena kuvumilia kusikia kuhusu Injili, ilinifadhaisha sana. Ikiwa nilizungumza na marafiki, kila wakati iliisha kwa mabishano. Ingawa nilikataa Injili, nilipenda kutumia wakati na familia ya mchungaji. Jumatatu Agosti 5 ilikuwa siku kama watu wengine wengi nyumbani. Bila shaka bado nilihitaji kusikia Injili. Nilipata kuwa vigumu zaidi kupinga upendo wa Kristo, lakini wakati huu niliamua kwamba inatosha na kwamba sikutaka kamwe kusikia kuhusu Yesu Kristo tena. Nilisisitiza nipelekwe nyumbani. Ili kujituliza, nilichukua Korani na kuanza kuisoma. Maneno yalidondoka kutoka kwenye midomo yangu, lakini moyo wangu ulibaki mkavu, tofauti na kawaida. Kwa hiyo niliamua kulala. Ilikuwa ni saa 2 asubuhi. Katika kitanda changu nilianza kumwomba Mwenyezi Mungu kama nilivyofanya kila usiku, lakini utupu ulinizunguka kiasi cha kukaa kimya. Licha ya kila kitu nilichojaribu, sikuweza kupata amani ya moyo ambayo nilitamani sana wakati huo. Ghafla, nikisukumwa na nguvu isiyoonekana, nilipaza sauti, Mungu, yeyote wewe ni nani, jidhihirishe kwangu. Hapo ndipo jina la Yesu lilipoanza kuvuma kichwani mwangu, kisha katika uhai wangu wote. Uwepo wa Yesu uliwekwa kwa uwazi wa ajabu. Je, ni wewe Yesu? Nilimuuliza japo sikuwaza kabisa. Mwili wangu ulikuwa ukitetemeka. Ikiwa ni wewe Yesu, ninakukubali, nikaongeza. Hisia zilizonitawala kwa wakati huo hazielezeki. Nilijua kwamba Yesu kweli anatoka katika ulimwengu mwingine, kutoka katika ulimwengu wa Mungu. Lakini sikuweza kujiuzulu kwa hilo. Kwa hiyo mara moja baadaye nilianza kupiga kelele, hapana, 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 kwa sababu nilitambua kwamba nilisema kitu ambacho kingegeuza maisha yangu chini. Lakini sikuweza kulikimbia jina la Yesu. Uwepo wa Yesu ulikuwa umevamia chumba. Kwa kuyumbayumba nilishuka ngazi kwenda kumuita mchungaji. Ilikuwa saa 2:15 asubuhi wakati nikitetemeka nilipiga nambari yake kimakanika. Lazima nizungumze kabisa na mchungaji. Nilimwambia mke wake. Sikutoa maelezo yoyote kwa nini nilikuwa naomba waje kuniona katikati ya usiku. Waliniambia baadaye kwamba kwa sauti yangu walifikiri nilikuwa na mshtuko wa neva. Nilikuwa nimekaa nyuma ya chumba walipofika. Nilipomwona mchungaji, niliruka mikononi mwake. Haraka akaniuliza nini kinaendelea. Kwa machozi nilimjibu, lazima nimkubali Yesu maishani mwangu. Niliguswa sana hivi kwamba sikuwa na nguvu tena miguuni mwangu, hivyo nikamuinamia mchungaji ili niende ofisini kwake. Mara nilipokaa alirudia swali lake kwangu kwa sababu hakuelewa ombi langu. Kisha nilirudia kwake kwamba nilitaka kumpokea Yesu Kristo maishani mwangu. Kusikia hivyo, tabasamu liliangaza uso wa mchungaji na ilimchukua juhudi kubwa ili asirukie mikononi mwangu. Nilijua mpango wa wokovu vizuri sana, lakini sasa nilitaka uwe ukweli katika maisha yangu. Mchungaji aliniuliza ikiwa ninaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu wa kweli. Ndiyo, naamini, nilijibu. Je, unaamini Yameli kwamba Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako na kwamba alifufuka tena ili kukuhakikishia uzima wa milele ndani yake? Ndiyo, ninaamini. Kwa wote waliompokea, mchungaji aliendelea, kwa wale wanaoamini katika jina lake, aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wake. Unafikiri anaweza kukufanya kuwa mtoto wake? Ndiyo, naamini. Tulipiga magoti katika maombi na nikampokea Yesu Kristo maishani mwangu kama Mwokozi na mwalimu wangu. Amani iliyoje iliyojaa moyoni mwangu, amani ambayo sikuwahi kuijua hadi wakati huo. Hatimaye nilimwambia Mungu kama Baba yangu wa mbinguni, na shukrani hii kwa Yesu ambaye alisulubiwa na kufufuka kwa ajili yangu. Sikuleta tatizo la dhambi wakati wa ushuhuda huu.
Lakini sina budi kufanya hivyo sasa ili kila mtu aelewe kwamba hiki ndicho kiini cha tatizo katika kila dini. Je, mtu mchafu, mwovu, asiyestahili anawezaje kusimama mbele za Mungu? Hisia za uovu daima zimenitesa. Jitihada zangu za kutimiza matakwa ya Mungu ziliambulia patupu. Ningewezaje kupata msamaha kwa makosa yasiyosemeka? Ni Yesu Kristo pekee angeweza kufanya yasiyofikirika yawezekane. Mungu afungue mikono yake ili kunikaribisha katika neema na upendo wake. Matamshi. Kufuatia ushuhuda huu, tunakumbuka kwamba hatuwaongoi kuwa Ukristo bali kwa Yesu Kristo. Ni Yesu Masia asameheye na kukomboa dhambini, ndiye mwenye kuhesabia haki na kutukuza, ndiye awapaye Roho Mtakatifu na hadhi ya mtoto wa Mungu kwa wale wote wamwombao. Bado ni Yesu Kristo aliye mchungaji mwaminifu wa wale wote wanaokuja kwake. Ni mali ya Yesu Kristo ambayo humfanya mtu kuwa Mkristo, si mshiriki wa kanisa la Kikristo. Kwa maneno mengine, pata faraja katika kuanzisha uhusiano wa kutumainiana na Kristo mfufuka aliyeketi mkono wa kuume wa Baba katika mahali pa juu zaidi. Yeye ndiye anayekupeni uzima wa milele katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Uhusiano huu unafundishwa kwako katika Injili na nyaraka za Agano Jipya. Mungu akubariki sana.